السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Watukufu wa Kiislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza amri zake na kujiepusha na makatazo yake, kwani kwa hakika kufaulu na kufanikiwa ni kwa wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ufuatao ni mukhtasar wa khutba yetu unaozungumzia quwwatul iradati wa husnul khuluq, nguvu ya matakwa ya mtu na tabia njema. Watukufu wa Kiislamu, hakika ya tabia ni msingi katika misingi bora ambayo kwamba atajipamba nayo mtu, na tabia ndio jambo kubwa zaidi ambalo linanyanyua kaumu na kuweka katika manzili iliyokuwa ya juu kabisa. Kutokana na umuhimu huu wa tabia njema, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutumia mtume ambaye mtume huyu alisifikana na tabia za juu kabisa, tabia za ukamilifu kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasifu tabia za mtume huyu yeye mwenyewe kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika mimi nimeletwa, nimetumwa kuja kukamilisha tabia zilizokuwa njema. Watukufu wa Kiislamu, bila shaka ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni kigezo chetu sisi wafuasi wake wa umma huu, ummatul Muhammadiyya, ya kwamba tunaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alifikia katika ghayatul kamal, katika upeo mkubwa wa ukamilifu wa tabia za kibinadamu, na sifa hizi akapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad uko juu ya tabia zilizotukuka. Watukufu wa Kiislamu, bila shaka tunachopaswa kukifanya sisi kama wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kufuata nyenendo zake, ni kujipamba na zile tabia ambazo alisifikana nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukifanya hivi tutapata mapenzi hapa duniani, tutapendwa na watu, kwa sababu katika athari zinazopatikana nzuri kutokana na tabia zilizokuwa njema ni kupendwa na watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipendwa hata na hao waliokuwa wakimpiga vita, walimpenda kutokana na tabia zake. Walimpiga kwa sababu tu hawana jinsi, lakini walikiri juu ya utukufu na uzuri wa tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio ikawa kwa mtume ndio sehemu yao ya amana, kuweka amana zao, hata hao walikuwa hawakukubali kusilimu, lakini kutokana na tabia alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaweka amana zao. Lakini isitoshe, Wakamwita as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu. Hii ni kutokana na sifa na tabia njema ambazo kwamba akasifikana nazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa na wewe Muislamu unapojipamba na tabia hizi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ukashikamana nazo, utapata mapenzi ya watu, watu watakupenda kutokana na tabia zako. Lakini vile vile utapata sharafu, utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, aqrabukum minni majlisan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa, atakayekuwa karibu zaidi kati yenu na mimi siku ya Kiyama ni yule atakayekuwa na tabia njema zaidi. Kwa hiyo unapojipamba na sifa njema, tabia njema za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ina maana unajiweka karibu na Mtume katika manzila, cheo na katika makana, sehemu vile vile unakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Na Mtume atakuwa wapi? Ni peponi toba. Kwa hiyo kushikamana na tabia njema ni kujiweka karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, bila shaka tunatambua kwamba nafsi ya mwanadamu inapitiwa na vishawishi vingi, inapita katika ahwal, dhuruf, hali mbalimbali tofauti. Vile vile nafsi ya mwanadamu inaathirika kwa yale yanayopita katika nyoyo na katika akili za mwanadamu. Lakini tutambue ya kwamba hawezi mwanadamu kufikia katika ukamilifu wa tabia njema isipokuwa kwa kuipigania nafsi yake, kufanya mujahadatu nafsi, kupambana na nafsi. Ukiweza kupambana na nafsi yako, ndio utaweza kufikia hizi tabia njema ambazo sisi tunazizungumza leo. Bila kupambana na nafsi huwezi kufikia katika tabia hizi ambazo kwamba tunazizungumzia. Kwa hiyo ni lazima mwanadamu apambane na nafsi yake, aimiliki na aweze kumiliki hisia zake. Na huku kumiliki nafsi na tabia na hisia, ndio hii tunayoita quwwatul irada, kuwa na nguvu katika yale matakwa yako ambayo kwamba unayo, unakuwa na nguvu nayo, unaimiliki. Ukiwa na quwwatul irada, maana yake unamiliki nafsi, unamiliki hisia zako na unamiliki msimamo wako, basi ndio utapata matunda yake kuwa na tabia zilizokuwa njema. Lakini ukishindwa kumiliki nafsi yako, ukashindwa kumiliki hisia zako, ukashindwa kumiliki matakwa yako, basi wewe na tabia njema mtakuwa na watu tofauti. Kwa hiyo lazima mwanadamu ili afikie katika tabia zilizokuwa njema aweze kumiliki nafsi yake na hisia zake, aziongoze katika sehemu iliyokuwa sahihi kabisa, awe ana uwezo wa yeye kuziongoza hisia zake na sio hisia kumuongoza yeye. Akiweza hivi, tayari atafanikiwa katika upande mkubwa kabisa wa kuweza kuwa na tabia zilizokuwa njema. Nasimuliwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipita siku moja, mwanamke kawa mwanamke yule analia, yupo katika kaburi. Bila shaka atakuwa mwanamke huyu alikuwa kafikwa na msiba wa kuondokewa na mtu wa karibu zaidi kwake yeye, yupo juu ya kaburi analia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ittaqillaha wasbiri, muogope Allah na kuwa na subra. Lakini sasa angalia raddatul fi'l, mwanamke yule nini alirudisha, maneno gani alisema kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Faqalat, akasema yule mwanamke, ilaika anni, kama jitenge na mimi, ondoka. Fa innaka lam tusab bimusibati, kwani hakika wewe hujafikwa kama niliyofikwa mimi, hujapatwa na msiba kama ulivyonipata mimi. Lakini wakati mwanamke yule anazungumza maneno yale, hakuwa anajua kwamba huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa pale alipoambiwa kwamba yule uliyomjibu maneno yale ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yule mwanamke na kumwambia, lam a'rifu, sikutambua Mtume wa Allah, sikujua kama ni wewe. Faqala al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, innama sabr inda sadamati al-ula, hakika ya subra, hakika ya subira ni pale unapofikwa na jambo katika ile reaction ya mwanzo utakayoifanya wakati unasibiwa na lile tatizo. Pale ndio inaangaliwa subra yako. Pale linapokufika tatizo au mtihani kwa mara ya kwanza, ni kitu gani itakuwa utareact? Ukishindwa kudhibiti hasira zako, ukishindwa kuzuia hisia zako, ukakosa subra fi awwal al-amr, mwanzo wa tatizo utakapokuta, basi wewe umeshindwa kuidhibiti nafsi yako na utashindwa kuwa na tabia njema. Kwa hiyo mwanamke huyu majibu aliyompa Mtume sallallahu alaihi wasallam hayakuwa mazuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu alishindwa kudhibiti nafsi, hisia zake, ndiyo kafikwa na msiba, pengine akaondokewa na mtu muhimu sana katika maisha yake, lakini alishindwa kuvumilia, alishindwa kuwa na subra, alishindwa kudhibiti hisia zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika ya subra ni pale unapofikwa na tatizo, mwanzo kabisa kitu gani utakifanya. Hapa ndio inaangaliwa subra ya mtu. Umefikwa na mtihani ukaanza kulalamika, umekosa subra. Umefikwa na msiba, watu wanakunyamazisha, unatoa maneno machafu. Hamjawahi kupatwa na msiba nyinyi, hamujui uchungu wake. Kulluna lillah, na sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea, wala hakatazwi mtu kuhuzunika. Mtume akasema hakika ya moyo unahuzunika na hakika ya jicho ni lenye kutoa machozi, lakini hatusemi isipokuwa yale yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati tunapopatwa na misiba, ndiyo mtu anahuzunika, jicho linatoa machozi kutokana na ukubwa wa huzuni, lakini hatusemi isipokuwa yale yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo nguvu ya matakwa ya mtu pale anapofikwa na matatizo, namna gani anaweza kudhibiti nafsi yake na kudhibiti hisia zake, hili ndio jambo ambalo litaweza kumpatia mtu tabia zilizokuwa njema. Watukufu wa Kiislamu, wakati yanapotokezea matatizo, ndiyo tunaweza kufanya tamyiz, kupambanua baina ya nafsi ambazo kwamba zitasifikana na tabia zilizokuwa za juu kabisa na baina ya nafsi ambazo kwamba zitafeli na kuanguka wakati ule tunaposibiwa na matatizo.
Wakati wa matatizo ndio mtu anadhihiri na kujulikana yeye ni nani na ana misimamo gani na tabia gani anazo wakati anapotokezea matatizo. Unapopatwa na tatizo ukafawidh amraka ila Allah, ukaliegemeza jambo lako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukatarajia ujira na malipo kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ukajipamba na tabia zilizokuwa njema, subra, uvumilivu, kustahamili, basi itaonesha kweli wewe ni mtu ambaye kwamba unasifikana na tabia zilizokuwa njema na umeweza kudhibiti hisia zako. Lakini unapopatwa na matatizo ukaanguka katika hali ya mwanzo kabisa, ukashindwa kudhibiti nafsi, ukapatwa na udhaifu, basi hapa tunajua kwamba wewe ni mtu ambaye kwamba ni dhaifu al-irada, matakwa yako ni dhaifu na huwezi kuimiliki nafsi yako, na jambo hili linapelekea kutokuwa na tabia zilizokuwa nzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupigia mfano uliokuwa mzuri kabisa pale aliposema, laisa shadidu bisur'a, mwenye nguvu si yule ambaye kwamba anapigana meleka, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab, lakini mwenye nguvu ni yule ambaye kwamba anaweza kuimiliki nafsi yake wakati wa kukasirika, wakati anapopatwa na ghadhab na hasira. Huyu mwenye kuweza kuimiliki nafsi yake, huyu ndiye anahesabika ndio mtu mwenye nguvu, kwa sababu kaweza kuimiliki nafsi yake, na sio yule ambaye kwamba labda anapigana meleka, anaenda mazoezi, ananyanyua vyuma. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, kushikamana na tabia zilizokuwa njema au kusifikana na tabia zilizokuwa njema unaanza na mtu kuweza kumiliki nafsi yake, kumiliki hasira zake, kuwa na subra pale yanapompata matatizo. Katika Uislamu la dharara wala dhirar, hakuna kumdhuru mwenzako wala kujidhuru, bali Muislamu wa kweli ni yule ambaye kwamba watasalimika Waislamu wenzake kutokana na shari ya mkono wake na ulimi wake. Watukufu wa Kiislamu, upo mtazamo katika jamii kwamba baadhi ya watu wanahisi ya kwamba wanajifariji labda kwa kule kufanya kwao taksiri, upungufu katika kushikamana na tabia zilizokuwa njema. Yaani mtu ana mapungufu katika kuhakikisha ana tabia njema, alafu udhaifu ule na upungufu ule anauegemeza katika sababu ambazo kwamba hazina mantiki. Pengine mtu wa kusema labda sasa hivi bwana, changamoto zimekuwa nyingi katika jamii, fitna, anaweza kusema mtu zimekuwa nyingi sana fitna. Mathalan, tukipiga mfano wa mtu kujizuia, kuzuia macho yake na kuto kuangalia mambo ya haramu. Takiwa mtu azuie macho yake asiangalie vitu haramu. Sasa mtu akasema, hili jambo sasa hivi katika zama zetu hizi haliwezekani, kwa sababu kile utakapopita wewe utaona mambo ambayo kwamba yanavutia, unataka uangalie. Sasa ukaa ukaangalia chini tu, jambo haliwezekani. Yaani mtu anatoa sababu kama hii. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, Uislamu unatuamrisha tushikamane na tabia zilizokuwa njema bila kuweka kisingizio chochote wala pingamizi ya aina yoyote.
Na katika hali yoyote ambayo kwamba utakuwa, kwa sababu huku kuharibika kwa jamii hii pia ni aina ya mitihani ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katuwekea, mitihani ambayo Allah katuhakikishia kwamba kila mmoja atatahiniwa, ataingizwa katika mitihani ili waweze kuonekana wale wacha Mungu na wale wasiokuwa wacha Mungu. Lazima mitihani iwepo, na miongoni mwa mitihani ya zama hizi ni hiyo ambayo kwamba watu wanasema hawawezi kujizuia kuangalia vitu vya haramu vinavyopita katika barabara au mitaa. Sasa shehe, ukisema wewe kama huwezi, manake umejisalimisha kufeli katika mtihani huo. Ikiwa huwezi kujizuia macho yako asiangalie mambo ya haramu, ndio tayari wewe umeshindwa na mtihani, umefeli mtihani huo. Na kila sehemu na kila mtu na kila watu ana aina yao ya mitihani ambayo kwamba wamepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo kuangalia wapi wenye subra, wapi wacha Mungu. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, ni lazima tushikamane na tabia zilizokuwa njema bila ya kuweka pingamizi wala kisingizio cha aina yoyote kwamba mitihani imekuwa mingi. Watukufu wa Kiislamu, jambo hilo ni jambo halikubaliki kisheria ya Kiislamu, na Muislamu ambaye kwamba ana nguvu ya matakwa anaweza kuimiliki nafsi yake, anaweza kuiongoza na anaweza kuongoza hisia zake na akazimiliki juu ya vikwazo vyovyote ambazo kwamba vinaweza akakumbana nao, juu ya matatizo yote ambayo kwamba atakumbana nayo, lakini mwenye kuimiliki nafsi yake ana uwezo wa kuiongoza na akatoka kwenye mtihani. Watukufu wa Kiislamu, tutambue ya kwamba kusifikana na tabia njema ndiyo maumbile ya mwanadamu yaliyosalimika. Kule kuwa na tabia njema na kanyoka, hivi ndio maumbile ya mwanadamu yanataka awe hivyo, na kuwa katika tabia mbaya ni kinyume na maumbile kwamba kaumbwa mwanadamu. Ukiangalia, ukizisoma tabia njema zote utazikuta zipo katika fitra ya mwanadamu, maumbile ya kimwanadamu. Yaani maumbile ya kimwanadamu ya nafsi yapo katika kufuata tabia zilizokuwa njema. Na hata ukiacha makatazo ya sheria, basi mwanadamu kimaumbile nafsi yake inamkataza kufanya mambo yaliyokuwa ni maovu, mabaya na machafu. Kabla hujaja katika makatazo ya sheria, nafsi ya mwanadamu yeye mwenyewe kimaumbile inamkataza kufanya mambo yaliyokuwa machafu. Kwa ni lazima mwanadamu ahakikishe anajipamba kwa tabia zilizokuwa nzuri, kwa tabia zilizokuwa njema, kwa kuanza kuimiliki nafsi yake na kuibeba nafsi yake katika kuvuka juu ya maswali, matatizo na changamoto na challenge ambazo kwamba zinaweza zikamkumba katika maisha yake. Watukufu wa Kiislamu, ni wangapi katika watu ambao wameweza kupoteza nafsi zao kwa sababu ya kuziachia nafsi zao kutawaliwa na hasira? Wapo wengi sana, kwa sababu ya mtu kuachia nafsi yake akashindwa kucontrol hisia zake, kumiliki hisia zake, akaacha hasira ziweze kutawala nafsi zake, akajiingiza katika jambo ambalo kwamba mwisho hupelekea katika kufa. Wapo wengi.
Wangapi wanajinyonga kwa sababu tu pengine maisha ni magumu? Wengi tunatoa nafsi yake kwa ugumu wa maisha, wapo wengi. Bali ni familia ngapi ambazo kwamba zimetengana kwa sababu tu ya kutokezea tafarruq ambao kwamba asili yake ni sheitani na mtu kupenda kulipiza kisasi, kwa sababu yeye kanifanyia hivi na mimi lazima nilipize. Mwisho panatokezea migogoro, familia zinatengana. Familia ngapi zimetokezewa na hali kama hizi? Nyingi, kwa sababu ya watu kushindwa kumiliki nafsi zao. Lakini vile vile watu wangapi wamewakosa marafiki waliokuwa wazuri, marafiki ambao kwamba walikuwa wanawapa nasaha nzuri, kwa sababu ya kushindwa kumiliki hisia zake, kutoa maneno machafu, kutukana, mwisho ikapelekea mgogoro na watu kutengana. Ni wengi sana. Sasa haya yote yametokezea, yanatokana na athari ya mtu kushindwa kujimiliki. Ndio haya tunasema al-irada, kumiliki matakwa yake, kuanzia nafsi, kuja hisia na vitendo vyake ambavyo kwamba anavifanya. Yote haya ni athari ya kushindwa mtu kujimiliki. Unaposhindwa mtu kujimiliki, unaweza ukafanya jambo baadaye ukajuta. Ni wazazi wangapi wamewapiga watoto wao kwa hasira, kisha mtu akakaa anajuta, kwa nini nilifanya jambo lile? Kwa nini nilimpiga kiasi kile? Na pengine jambo alilofanya au kosa alilofanya halikustahiki adhabu yote ile. Lakini kama wanavyosema Waswahili, majuto ni mjukuu, kuja mwisho ushafanya, unakaa unafikiria, unajilaumu. Hina la yanfa'u nadam, na wakati huo hayatokufaa kujilaumu, kujuta hakutokufaa kitu. Ulitakiwa wewe umiliki nafsi yako kabla ya kutoa maamuzi. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, imepokewa vile vile kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sahaba huyu Abi Mas'ud al-Badri anasema, kuntu adribu ghulaman li bisawt, nilikuwa nampiga kijana wangu siku moja kwa fimbo. Fasami'tu sautan min khalfi, kawa nasikia sauti nyuma yangu inasema, i'lam Aba Mas'ud, tambua wewe Aba Mas'ud. Lakini kutokana na hasira nilizokuwa nazo na vile nilivyokuwa nikimwadhibu yule mtoto, sikuweza kufahamu ile sauti iliyokuwa ikiniambia kule nyumbani ni ya nani wala inasema nini. Falamma dana minni, basi ilipokaribia ile sauti, yule aliyekuwa akizungumza nyuma yangu aliposogea karibu yangu mimi, idha huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakul, kumbe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, i'lam Aba Mas'ud, tambua ewe Aba Mas'ud, anna Allah aqdara alayka minka ala hadha al-ghulam, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuweza wewe zaidi, ana uwezo juu yako zaidi kuliko uwezo ulionao wewe juu ya huyu mtoto. Wewe unajiona kwamba una uwezo wa kumwadhibu namna unavyotaka, basi na Allah ana uwezo zaidi wa kuadhibu wewe kuliko huo uwezo ulionao wewe wa kuweza kumwadhibu. Fasakata as-sawtu min yadi, basi Aba Mas'ud anasema ile fimbo ikaanguka iliyokuwa mkononi mwake kutokana na uzito wa yale maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, Hata tunapoadhibu tunatakiwa pia tuwe na hisia zetu zisiwe mbali, na ndio mafundisho ya Kiislamu kwamba hata unapoadhibu basi ukijiona una hasira, basi ni bora kwa muda ule utulie kwanza, utafute muda mwingine uweze, hasira zimeshuka na una uwezo wa kumiliki nafsi yako, ndio muadhibu ule mtoto ambaye kwamba unataka kumwadhibu. Au kama ni madrasa, unaona wewe mwanafunzi kakukera, hasira zimekuja juu, basi bora kwa wewe kwa muda ule usimwadhibu, mwite hata mwalimu mwingine aweze kumwadhibu. Pengine kutokana na hasira zako utashindwa kumiliki hisia zako kwa muda ule, ukamwadhibu zaidi anavyostahiki yule kijana, na ikapelekea kumdhuru na kumsababishia matatizo. Kwa sheria ya Uislamu natufundisha kwamba tabia njema ni matunda ya mtu kuweza kudhibiti nafsi yake, hisia zake na matendo yake wakati anayafanya. Utukufu wa Kiislamu, mwisho kabisa tutambue ya kwamba hakika nafsi ya mwanadamu ni yenye kukubali kheri na shari. Nafsi ya mwanadamu, pande yoyote ambayo kwamba utaipeleka na utaielekeza, utaweza kukubali. Ukiiachia nafsi yako kwamba iwe ni imetekwa na matamanio, imetekwa na hisia zako, basi itaenda huko, utakuwa ni mtu mwenye tabia mbaya, chafu. Lakini ukiamua vile vile kuidhibiti nafsi yako na kudhibiti hisia zako, utakuwa ni mtu siku zote mwenye kushikamana na tabia zilizokuwa nzuri na kusifika nazo, na utakuwa ni mtu mwenye kutoa maamuzi sahihi wakati wote, kwa sababu unamiliki hisia zako. Na ili mtu aweze kuwa katika hali hiyo ya kumiliki hisia zake na nafsi yake, ni kwamba atambue ya kwamba katika Uislamu kuna malipo ambayo kwamba mtu analipwa tena thawabu zilizokuwa kubwa ikiwa mtu ataweza kudhibiti zile hisia zake na hasira zake na yale ambayo kwamba yanamjia katika vitu vya kumshawishi katika kuingia mambo mabaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kadhama ghaidhan, mwenye kuzuia au kuficha hasira, wa huwa qadirun ala an yunafidha, hali ya kuwa ana uwezo wa kuzitekeleza, da'ahu Allah subhanahu ala ru'usi al-khalaiq, Mwenyezi Mungu atamuita siku ya Kiyama mbele ya viumbe wote, hata yukhayyirahu min al-huri al-ain ma shaa, atamuita mbele ya viumbe wote amchagulishe katika mahuru al-ain anaotaka achague. Ujira unakuwa mkubwa sana kuficha na kuzuia hasira hali ya kuwa una uwezo wa kuzitekeleza hasira, una uwezo wa kufanya maamuzi, lakini ukaamua unazuia hasira zako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili usije ukafanya mambo akaweza kutoka nje ya tabia zilizokuwa nzuri, basi siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuita mbele ya viumbe wote, uchague mahurul ain unaotaka, kama ni 40, ni 50, wewe na uwezo wako tena hapo na chaguo lako. Kwa hiyo hii ni hali namba moja ya mtu kuhakikisha inamfanyia targhib katika kuzuia hasira zake. Lakini namba mbili ni kwamba kushikamana na dhikri, Shikamana na utaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unaposhikamana na utaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la bidhikrillahi tatma'in alqulub, wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zinapata utulivu, zinatulia. Na jambo hili linatueleza wazi juu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Suleiman ibn Rusad pale aliposema, nilikuwa nimekaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, pembezoni kuna watu wawili wanatukanana na wanatoleana maneno machafu, na mmoja wao katika wale watu wawili uso wake tayari umevimba, umekuwa mwekundu kutokana na wingi wa hasira. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inni la a'lam kalima, hakika mimi najua maneno, lau qalaha, lau kwamba atayasema huyu mtu ambaye kwamba tayari kashavimba, hasira zimejaa, uso umepiga wekundu, lau kwamba atayasema maneno haya, basi zitashuka, zitaondoka ile hali iliyoondoka hasira zake na atashuka chini. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Maneno yenyewe ni haya, a'udhu billahi minash shaitani rajim, najikinga kwa Allah kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Hiyo hata wewe unapofikwa na hali ya kama hii, sema maneno hayo, basi utakuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini na ya mwisho kabisa, tutambue kwamba Uislamu unatulingania katika kwenda katika tabia zilizokuwa nzuri na ukatuepesishia katika hali hiyo kwamba tuwe wenye kusifikana na tabia nzuri, ukatupendezeshia tabia zilizokuwa nzuri kwa kutuwekea malipo hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo mwanadamu yeye mwenyewe kuhakikisha anafanya juhudi, kwa sababu inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha yaliyopo kwa watu mpaka watu wenyewe waamue kubadilika. Kwa hiyo na wewe nafsi yako iangalie uwezo wako wa kuweza kuimiliki, ujipime. Alafu ukijiona kwamba una mapungufu, basi amua kwamba mimi nataka nibadilike. Kuna wengine hata nyumbani familia zao hasira nyingi, kitu kidogo tu tayari anakasirika, mara anarusha kofi kibao, mara ngumi haipo mbali, wakati ni mambo madogo pengine hayakuhitaji yote haya. Mwingine akienda ndani vitu vimekosewa kidogo tu, tayari maneno siku hiyo kuanzia asubuhi mpaka jioni kulala, maneno ni hayo tu. Wengine watoto wakiingia ndani wanamuogopa kwa sababu ya ukali wake. Kwa hiyo hizi zote ni pande ambazo kwamba mwanadamu anatakiwa aangalie maslaha na manufaa, kisha ajipime, alafu ajirekebishe kwa kukaa na nafsi yake na kuamua kwamba mimi nataka nirekebishe, basi Mwenyezi Mungu atampa taufik na kutambua ya kwamba tabia zilizokuwa njema ndio tabia anazoziridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe thabati katika tabia zetu, atuthibitishie ujira wetu na atulindie vizazi vyetu na watoto wetu kwa jumla katika misingi hii ya tabia iliyokuwa njema. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.